Wife material. Tumekuwa tukisikia sana watu wanasema kwamba bana, nimepata demu bana, huyo demu ni wife material. Wife material ni wanawake wa aina gani? Yaani wanawake ambao wana sifa za kuwa mke. So ni vitu gani ambavyo wanaume vinawafanya wamuelezee mwanamke fulani ni wife material? So nitakupa hizi kadhaa. Cha kwanza ni kwamba mwanamke ni wife material pale ambapo anakuwepo unapomhitaji. Mwanamke ambaye anakuwa na wewe muda wowote unapomhitaji, unapokuwa umepata matatizo, unapokuwa unapitia kipindi kigumu kazini, basi huyo ni wife material. Umeshawahi kupata mwanamke ambaye anakupenda kipindi ambacho una fedha tu, kipindi umepigika basi hana time na wewe, hata ile honey baby zinakwisha, lakini siku ambayo umepata fedha ndio mapenzi yanarudi. Kwa hiyo wife material ni yule ambaye anakuwa na wewe popote muda wowote ambao unamhitaji, pale zaidi tena kwenye shida, kwa sababu wife maana yake ni kwamba ukiwa na mke huyo baba umeoa na utakaa naye milele. Ndoa ni kitu ambacho hakitakiwi kuvunjika. Utakuwaje na mwanamke ambaye unapokuwa unazo ndio anakujali, unapokosa hana time na wewe, mapenzi yanapungua. What if ukimuoa huyu mwanamke satakuacha katika time ambayo una matatizo makubwa sana na kukupa stress kubwa? So wife material ni yule ambaye yupo na wewe katika wakati wowote, hasa hasa wa shida. Ndio maana wanasemaje kwenye ndoa kwamba utakuwa na wewe katika shida na raha. Lakini pia ni wazungumzaji wazuri. Ndoa ni kitu ambacho kama nilivyosema kinadumu kwa muda mrefu. Ukioa maana yake ni kwamba huyu mwanamke utazaa naye watoto wazuri na mtaishi nao pamoja. Kwa hiyo unahitaji kuwa na mwanamke ambaye you can talk, mnaweza kuongea, mwanamke ambaye anaweza kukupa story na wewe ukampa story, mnaweza mkawa na conversation nzuri. Kwa hiyo wife material ni mwanamke ambaye anaweza ka create conversation. Lakini kingine ni kwamba wife material ni yule ambaye ana test za kufanana kidogo na mme wake na mwanaume. Umeshawahi kuwa na girlfriend ambaye hamwendani kabisa, yani yeye ni kusini, wewe kaskazini, ama wewe ni kushoto, yeye kulia. So imagine huyu unamweka ndani, unamuoa, wakati yeye interest zake ni tofauti kabisa na wewe. Nadhani haumwezi kuendelea. Huyo sio wife material kwako. Anaweza kawa wife material kwa mwanaume mwingine kabisa ambaye huenda wanaendana naye. Lakini pia wife material ni yule ambaye anaweza akaleta furaha kwa watu wengine. Nichukulie mfano. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimebahatika sana kupata wanawake wanaojielewa sana. Yaani namshukuru Mungu kila siku. Mke wangu ni mwanamke ambaye naweza nikasema ni selfless. Yuko tayari aifurahishe familia nzima, lakini yeye asifanye chochote. Anaweza akaamua amnunulie nguo labda ndugu yake ama mme wake ama watoto wake, lakini yeye akabaki na nguo zile zile. Kwa hiyo anakuwa hajijali sana kama ambavyo anawajali watu wengine. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo analeta furaha kwa watu wengine. Yaani yeye yuko tayari kufanya lolote as long as familia yake, mme wake, ndugu yake awe na furaha. Wife material pia ni yule ambaye anamfanya mwanaume awe yeye. Hivi unajisikiaje pale ambapo una mwanamke anakukataza kufanya kitu ambacho unakipenda? Leo hii mimi nisingekuwa mtangazaji mpaka sasa hivi kama mke wangu asingenipa support wa hiki ambacho nakifanya. Yuko proud na mimi, yuko proud na kazi yangu mimi. Anajivunia sana kwamba mume wangu ni mtangazaji, ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo anakubali maisha ya kwangu mimi. Je, kama angekuja na expectations zake kwamba wewe ningependa uwe na kazi fulani, hii ambayo unaifanya sasa hivi sio, wakati wewe hiyo sio passion yako. Kwa hiyo wife material ni yule ambaye anakusupport na yuko na wewe katika lolote ambalo unakifanya as long as ni kitu chenye faida. Wife material ni shabiki wako. Hivi utajisikiaje kile ambacho unakifanya mpenzi wako anakukosoa? Yaani hakukubali kabisa. Kwa mfano wewe ni mchoraji, lakini mpenzi wako hakubali uchoraji wako, anakuona kuna wengine ni bora zaidi ya kwako wewe. Yaani anaona kama vile unachokifanya bado sana, yaani anakuchukulia poa.
Mwanamke mzuri, wife material, ni yule ambaye ni shabiki wa chochote unachokifanya, hata kama ni kidogo. Kama amekupenda sana, anakuwa anajivunia kwa kile ambacho anakifanya. Hata kama ni mchomaji wa matofali, atajivunia kazi ambayo anafanya mpenzi wake. She's proud of that. Lakini kama atakuwa na kuua kwa shoga zake, kwanza mwanaume mwenyewe kazi yake mbaya, nadhani hiyo sio kitu kizuri. Imagine huyu kamweka ndani, huyo sio wife material kwako, kwa sababu atakukosoa na atakuwa anakuchukulia poa. Ni washauri wazuri. Wife material ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kukushauri mambo mema na mambo mazuri sana ambayo yatakusaidia. Kama umepata mwanamke ambaye hajui lolote kuhusiana na kukushauri wewe, yani wewe utakavyofanya hata kama ni baya, yeye ni fresh tu, as long as mnakula bata, nadhani huyo sio mwanamke mzuri. Utahitaji kuwa na mwanamke ambaye atakuwa na uwezo wa kushauri vizuri, kushauri mambo ambayo yatakujenga zaidi baadaye, kwa sababu ukishakuwa na mke, wewe ni kama mfalme, yeye ni malkia, ni kama vile rais pamoja na makamu wa rais. Kwa hiyo yeye atakuwa na kushauri kwa mambo mengi. Kama kuna maamuzi yoyote ambayo yatafanyika ya familia ama ya kwako wewe mwenyewe, lazima pia kuwepo na baraka zake. Kwa hiyo unahitaji mwanamke ambaye ana uwezo wa kuwa na kushauri vitu vizuri. Lakini pia unahitaji mwanamke ambaye anajali ndugu zako na familia yako. Kuna watu ambao wameoa wanawake ambao hawawajali kabisa ndugu za upande wa mume wake. Hiyo ni mbaya sana. Mimi huwa najivunia mno pale ambapo ndugu zangu wanakuja, alafu mke wangu anawatreat vizuri zaidi hata ya kwangu mie. Watalishwa vizuri, watatritiwa kama vile ni wageni special, hawajawahi kutokea. Hii inakuwa inawafanya ndugu zako wanampenda zaidi yeye, lakini pia yeye pia anakuwa na amani katika ndoa yake kwa sababu anapendwa na ndugu wa mume wake. Kwa hiyo kama una girlfriend ambaye hawajali kabisa ndugu zako, hana interest, yani ni bora hela ambayo unaipata umpe yeye afanye starehe ama anunue nguo apendeze kuliko kuwapa ndugu zako ambao wanahitaji msaada. Huyo sio wife material. Huyo ukimuoa utakuja kupata shida na unaweza ukajikuta umetengwa na familia. Ni wanawake ambao wana sense of humor, wanawake ambao wanacheka kwa vitu vingi sana. Ni bahati njema sana kwa kweli kupata mwanamke ambaye ni mcheshi, anafurahi, mnapokuwa mnapiga story anafurahi, anacheka sana. Nadhani ukipata girlfriend wa aina hii uko naye sasa hivi, huyo baba ni wife material, usimwache. Wife material mwingine na muhimu zaidi, anaweza kupika. Kama una mwanamke ambaye hawezi kupika, sio wife material, na uhakika atakuja kukuaibisha kwa ndugu zako. Baba mkwe, mama mkwe amekuja, alafu mke wako hajui kupika, hiyo ni aibu kubwa. Kwa hiyo angalia sasa hivi girlfriend wako anaweza kupika, kwa sababu wanawake sifa yao kubwa ni kupika. Kama girlfriend wako anajua kupika vizuri, baba umelamba dume. Hakuna raha iliyoje pale ambapo wageni wamekuja, bana shemeji, si chakula ni noma, wanafurahi. Hiyo ni sifa kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke wife material ni lazima awe anaweza kupika. Wanapendwa. Inapendeza sana pale ambapo washikaji zako wanampenda mke wako, wanamkubali yani. Bana Shemela, mimi namuelewa sana yani. Ni kwa sababu jinsi ambavyo anakuwa mkarimu akipata wageni. Kwa hiyo ukipata girlfriend ambaye sasa hivi washikaji zako wote wanamkubali, huyo ni wife material, usimwache. Ni wajasiri. Kuna kitu kizuri kama kupata mwanamke ajasiri ambaye anaweza kukabiliana na hali yoyote. Mwanamke ambaye kama ikitokea jirani anamzingua, anaweza akatetea familia yake, akatetea watoto wake na akailinda familia yake. Kwa hiyo kama una girlfriend ambaye yuko tough, yuko tayari kupigana kwa ajili ya kwako, kulinda penzi lake, huyo ni wife material. Lakini pia ni wakarimu. Kama ukiweza kupata mwanamke mkarimu, mwanamke ambaye anajali watu, mwanamke ambaye ana roho nzuri, ana roho nzuri, ana roho safi, huyo ni wife material, usimwache kuwa naye. Wife material ni mwanamke ambaye anapenda kujua maisha ya mpenzi wake.
Anakuwa na maswali mengi sana, anataka kujua familia yenu, anataka kujua zaidi ulikosoma, yuko interested na unachokifanya, anakuwa mdadisi wa vitu vingi sana kwako, yuko interested na maisha yako. Kama hayuko interested na unachokifanya, then huyo sio wife material. Wife material ni yule ambaye anapenda sana kujua mambo kuhusu familia yako, kuhusu vitu vingine vingine ambavyo vinakuhusu. Wanajikubali. Ukiweza kupata girlfriend ambaye anajikubali vile vile alivyo, ni mrembo sana, lakini hataki kuwa kama mwanamke mwingine, anajiamini, anaamini kwamba mimi nimemvutia mpenzi wangu, basi huyo ni wife material. Ukikaa naye ndani hata kusumbua sana, sababu mwisho wa siku ni kwamba unaweza ukapata girlfriend ambaye ukapata mwanamke ambaye akakufilisi kwa sababu hajiamini, anataka awe ashindane na wanawake wengine, kiasi ambacho kinakufanya ndoa inakuwa ina mushkeli tena, inakuwa sio raha tena, ni kwa sababu inakucost. Lakini pia wife material ni mwanamke ambaye sio mwenye tabia ya kukomoa. Umefanya kosa hili, then kesho naye anafanya kukukomoa wewe. Unaona eh? Kwa mfano labda amekutana na message mbaya, labda umesaliti au umefanyaje, na yeye anasaliti, anakukomoa. Huyo sio wife material. Wife material ni yule ambaye kama ukimkosea anakuambia, analia, anakufokea, ukimwomba msamaha yameisha, hakukomoi, life goes on. Lakini cha muhimu kabisa, wife material ni mwanamke ambaye hufanya maisha ya watu wote ambao wanamzunguka kuwa mazuri. Kama ukiweza kupata mwanamke wa aina hii, huyo ni wife material. Wife material ni mwanamke ambaye anafanya watu wote ambao wanamzunguka wawe na furaha, waweze kujumuika na nyie, anawapenda na anawajali, then kila kitu kinakuwa kizuri. Huyo ukijenga naye familia, basi mtakuwa na maisha mazuri sana kuliko kuwa na mwanamke ambaye akiwepo, yani ni balaa. Ushakuwa na mwanamke ambaye akitoka kazini akirudi nyumbani amani imekwisha, kwa sababu ni mkali, anafokea kila mtu, yani ni balaa. Akiwepo yeye, yani siku imeshaharibika. Lakini kuna wanawake ambao wakiwepo watu wasipokuwepo watu wanawamisi, kwa sababu anapokuwa around anafanya maisha ya watu wengine yanakuwa ya kuchangamka zaidi. Huyo ni wife material, ndugu yangu. Kama una mwanamke ambaye ana sifa walau robo tatu ya zile ambazo nimezisema na zingine nyingi, sababu zipo kibao, basi huyo ndio mwanamke wa kumwoa, huyo ndio wife material. Asante sana kwa kunisikiliza.